Kristo. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Sitakuwa na maneno mengi, nitakuwa ninatokea kutoka hapo, na ninajua umejiandaa kwa ajili ya kuja kumwabudu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo nitakupa tu overview ya kile ambacho kimetukusanya mahali hapa, alafu nitakuwa nikiondoka kwenye macho yako nikupishe tuendelee kumwabudu Mungu. In case haujajua nini kinaendelea, tupo kwenye usiku ambao umepewa theme ya ama umepewa jina la My Worship ama ibada yangu. Na target tulionayo usiku wa leo, target kubwa tulionayo usiku wa leo, tunamtarajia Bwana kwa ajili ya ishara, miujiza na ajabu katikati yetu. Kama unamtarajia Bwana sema amen pamoja na mimi. Yaani katika mambo yote tunayofanya usiku wa leo, katika kila kitu tunachokifanya usiku wa leo, mwisho wa siku tunatamani kuona ishara, ajabu na miujiza vimetokea. Lakini jambo la pili, kwa nini tumekusanyika mahali hapa? Tunataka kuinua ibada kwenye kizazi kipya cha Tanzania. Mtu mmoja aseme amen. Na sijajua kwa nini, lakini tupo kwenye ukumbi unaitwa ukumbi wa kizazi kipya. Na ninavyoona hapa watu, ninaona watu wa kizazi kipya. Na in case hujaelewa nini kinaendelea kwenye taifa la Tanzania, Mungu ameliamini taifa kwenye mikono ya kizazi kipya katika jina la Yesu Kristo. Na ninaona saa imefika ambayo tunatengeneza ibada ya Bwana kutokea katika kizazi hiki na kwenda kuipeleka kwenye mataifa mengine. Kama unakubali sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 16 mistari ya 23 mpaka 33. Nitasoma hiyo mistari 10, alafu nitakuwa nikisema maneno kadhaa mbele yako. Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga kwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mstari wa 25 ninapenda, nasema, lakini panapo usiku wa manane. Hebu mtu mmoja aseme usiku wa manane. Sema usiku wa manane huku unatikisa kichwa namna hii, usiku wa manane. Panapo usiku wa manane. Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Naomba nishike kuanzia hapo tafadhali. Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Biblia inasema mstari wa 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, akafuata upanga akataka kujiua, akidhania kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa kuwa maana sisi wote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Huyu ni mlinzi wa gereza. Kutoka kuwa wafungwa wamegeuziwa stori yao waliokuwa wamefungwa. Biblia inasema akawaangukia Paulo na Sila, akamwambia akasema, Biblia inasema, nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, Bwana, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile usiku ule, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Na hili ndilo neno la Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Usiku wa leo tumeupa jina la ibada yangu ama my worship. Tumeupa jina la ibada yangu. Na kama ambavyo nimesema, tunatarajia vitu fulani vitokee kwenye usiku wa leo, kutokea kwenye ibada hii. Na natamani nianze kuweka msisitizo wangu kukwambia ya kwamba in case umezoea burudani, burudani vizuri, lakini usiku wa leo hatujaja kuburudika. Kuna kitu cha ndani zaidi ambacho tunakitaka kutoka kwa Bwana zaidi ya kuburudika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza tukaburudika, na ni vizuri kuwa na burudani, ni vizuri kujiburudisha, lakini baada ya kuburudika, kama kuna kitu cha kimungu hakijapandwa kwenye maisha ya mtu fulani, bado usiku huu utakuwa hauna faida. Lakini tunatamani zaidi ya burudani, tunatamani zaidi ya kupiga makofi, tunatamani zaidi ya kufanya mambo mazuri. Tunatamani usiku wa leo Mungu apande jambo ambalo litaacha historia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa tunapoongea kwa habari ya ibada, labda nikupe tu tafsiri tatu kabla sijarudi kwenye hayo maandiko. Jambo la kwanza, tunapoongea kwa habari ya ibada, tunaposema kwa habari ya ibada ni zaidi ya kuimba nyimbo zile za taratibu, Ni zaidi ya kusali, ni zaidi ya kufanya mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini tunaposema ibada, tafsiri ya kwanza, ibada ni mfumo wa maisha katika ufalme wa Mungu. Ibada, tunapoongea kwa habari ya ufalme wa Mungu, sisi wote ambao tumeitwa ndani ya ufalme wa Mungu, tunaposema kwa habari ya ibada, tunaongea kwa habari ya mfumo wa maisha, yaani mtu ambaye ameitwa katika ufalme huu wa Mungu. Paulo anaandika, anasema akatutoa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kumbe sisi tulioitwa na Mungu, tuliochaguliwa, sisi tumeingizwa katika ufalme fulani. Na sasa maisha ama lifestyle ya ufalme ambao tumeuendea ni lifestyle ya ibada. Kwa hiyo tunaposema ibada, kwa tafsiri nyepesi, tafsiri ya kwanza, ibada ni mfumo wa maisha ya ufalme wa Mungu. Maana yake tunamtegemea mtu yeyote ambaye yeye anaitwa kwa jina la Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake tunategemea aliyeitwa kwa jina la Bwana, ibada itaendelea kuwa ni sehemu ya maisha yake na sio tukio la mara moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapokutana ni kweli tumekutanishwa na tukio hili, lakini ni vizuri uelewe kwamba ibada yetu haitakiwi kuwa tukio la mara moja, lakini inatakiwa kuwa ni mfumo wa maisha ya kila siku. Lakini tafsiri ya pili ambayo itakusaidia tunaposema kwa habari ya ibada, ibada ni kitu gani? Ibada ni heshima ya juu kabisa ama heshima ya mwisho ambayo mtu anatoa kwa mtu mwingine ama kwa kitu fulani. Tunapoongea kwa habari ya ibada, ni heshima ya juu na ya mwisho kabisa ambayo mtu anaitoa kwa mtu mwingine ama kwa kitu kingine. Maana yake nini? Maana yake kumbe unapotoa heshima yako ya juu ya mwisho kwa vile vitu unavyovimiliki bila kujua, hiyo inafanyika ibada. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ibada ya sanamu. Kuna watu, kwa hiyo kwenye tafsiri hii utagundua kuna watu wanaabudu mali walizonazo kuliko wanavyomwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Heshima yao ya mwisho iko kwenye zile mali zilizozunguka. Kuna watu wanaabudu wake zao, kuna watu wanaabudu waume zao, ndoa zao, kuna watu wanaabudu nafasi zao, kuna watu wanaabudu vitu ambavyo Mungu amewapa. Lakini ngoja nikwambie, Mungu hajatuzungushia hivyo vitu vyote ili tuweke heshima ya mwisho kwenye vile vitu, lakini Mungu ametuzungushia hayo mambo yote ili mwisho wa siku tumtambue yeye kama Mungu mpaji wa vile vitu, na heshima yetu na upendo wetu usiende kwenye vile vitu, bali uende kwa Mungu mtoaji. Sio kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka kuna mahali Mungu anapowatoa wana wa Israeli kutokea kwenye taifa la Misri, anapotaka kuwapeleka utumwani, anamwambia Musa kwamba ishara itakuwa ni hii, nitakapowatoa mtakuja katika mlima huu ili mje kuniabudu. Kwa hiyo tunachojifunza ni kitu gani? Tunajifunza ya kwamba kumbe kuna mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu. Kuna mahali Mungu anatutoa, anatupeleka mahali fulani pa utukufu, lakini mwisho wa siku anachokitegemea kutoka kwetu hasa sisi ni ibada. Shukurani yetu ni ibada. Na ndio maana Daudi anaandika baada ya kupita mambo mengi, anasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Alafu angalia, kabla ya kurudisha vitu vingine, material thing vinavyoshikika, anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Maana yake nini? Maandiko haya yanatuonyesha ya kwamba kumbe shukurani ya kubwa anayoweza kuitoa kwa Mungu kwa mambo aliyomfanyia ni shukurani ya ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukatoa sadaka, sawa, ninaamini katika sadaka. Inawezekana ukafanya mambo mengi, lakini Mungu anautaka zaidi sadaka ya moyo wako, sadaka ya ibada yako ya ndani kuliko anavyotaka vitu vyako. Na ndio maana anaandika Yohana 4, anasema na saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao. Na mara zote nikisoma hili andiko ninashangaa kwamba kumbe wakati kuna watu wanamtafuta Mungu, lakini kumbe Mungu kuna watu wa aina fulani yeye ndio anawatafuta. Na hao watu Mungu ambao anawatafuta ni watu waliobeba ibada ndani yao. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukawe ni mmoja ya watu Mungu anaowatafuta na akawapate usiku wa leo. Unajua ni kitu gani kinachotokea? Mungu, kama wanadamu wanapomtafuta Mungu na wakampata Mungu, maisha yao yaligeuzwa yakabadilishwa. Je, inakuwaje kwa wale ambao Mungu aliwatafuta? Mungu anafanya zaidi kwao katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama unakubali sema amen.
Nilikuwa ninakupa tu utangulizi ya ibada ni kitu gani. Nilikuwa ninatamani tujue wote kwa nini tumekusanyika mahali hapa, tujue wote kwa nini tuko mahali hapa. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, mahali ambapo tumesoma na tumeangalia, utaona ni sehemu ambayo Biblia inaonyesha Paulo na Sila wakiwa wamefungwa gerezani. Lakini ukirudi kule juu utakuja kugundua kilichowafanya wao wakafungwa gerezani haikuwa ni kwa sababu wao walikuwa ni watu wabaya ama kuna kitu kingine chochote wamekifanya, lakini ilikuwa kwa sababu ya kusudi walilobeba. Biblia inasema kuna binti alikuwa amejawa na mapepo, akawa anawapa mabwana zake faida nyingi, na alipokuwa anawapa faida nyingi, baada ya Paulo na Sila kwenda kwenye mji ule na wakatamka neno la Bwana, na yule binti akafunguliwa. Alipofunguliwa yule binti, ulimwengu wa roho ukareact. Uliporeact ukawatumia watu wa ulimwengu wa mwili kwenda kuwashambulia Paulo na Sila. Kuna jambo natamani ulione, mara zote kuna vitu huwa vinatutokea kwenye ulimwengu wa mwili na tunakaa kulaumu watu, lakini tusijue chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana watu wanaoelewa siri za ulimwengu wa roho mara nyingi hawapigani na wanadamu kwenye yale mambo wanayopitia. Wanaenda kwenye ulimwengu wa siri, wanaingia kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo mambo ndio huwa yanatengenezwa, kwa sababu wanajua hata kama ni mwanadamu ndio ametumika kuniumiza, lakini kwenye ulimwengu wa roho ninajua adui kuna pando alilipanda akampata mjumbe akamtumia. Lakini habari njema ni kwamba kama adui huwa anawatumia watu, na Mungu pia huwa anawatumia watu kuwainua watu wake. Haijalishi katika jina la Yesu umepita kwenye kipindi kigumu kiasi gani, usiku wa leo Bwana amenituma mbele yako kama mjumbe kuja kutangaza wokovu katika jina la Yesu Kristo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kama unanisikia sema amen, utanisaidia zaidi. Sasa in case unanisikia kwa mara ya kwanza, mimi ni yule mhubiri ninapenda amen. Kwa hiyo kama umekuja na amen, sema amen. Hiyo yenyewe wanangu hiyo. Jambo la pili, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nisikilize kwa akili, nisikilize kwa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, usiwe serious kuliko mimi. Mimi ndo mchungaji hapa. Hautanielewa. Ukiwa serious kuliko mimi hautanielewa. Kama umenielewa kwenye hayo mambo matatu sema amen. Alright, turudi kwenye darasa letu. Ninatamani kukufundisha alafu natamani kukuhubiri kidogo, alafu tutaenda tutaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jambo ambalo natamani ulione, Paulo na Sila wanafika mahali wanashambuliwa, wanapigwa vibaya, sio kwa sababu wameiba, sio kwa sababu kuna kitu kibaya wamekifanya, lakini kwa sababu ya haki walioibeba. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kumbe kuna wakati tunakuwa persecuted ama tunateseka, sio kwa sababu ya mambo mabaya tunayoyafanya. Tunateseka kuna wakati kwa sababu ya ile haki iliyoko ndani yetu. Lakini Biblia inaandika habari njema zaidi, anaandika Petro anasema, mkiisha kuteswa kwa kitambo, Mungu wa amani yote atawarejesha katika utukufu wake mwingi. Maana yake kumbe Mungu hawezi kuruhusu tukateswa kupita kitambo. Na ndio maana usiku wa leo katika jina la Yesu, kila mateso yaliyopita kitambo lazima yakome. Kwa hiyo tunaruhusiwa kupita, lakini tunaruhusiwa kupita kwa kitambo katika jina la Yesu. Kwenye ibada hii kila kitambo ambacho kimezidi kitambo, kitambo chake kimefika. Kwa hiyo Biblia inasema walipowafunga wakaenda wakawashtaki, walipowashtaki wakaweka oda ya kwamba kwa yule mkuu wa gereza ya kwamba hawa watu wasifungwe tu kwenye selo ya kawaida, wapelekwe kwenye gereza la ndani. Biblia inasema wakamwamuru yule mtu, misali tuliyosoma, awafunge awapeleke kwenye chumba cha ndani, na baada ya kuwapiga kwa mapigo mengi. Lakini hilo halikutosha. Biblia inasema walipowaweka kwenye chumba cha ndani, jambo jingine Biblia inasema wakawafunga kwa kamba mikono na miguu yao. Yaani maana yake wamewafunga kwenye gereza, haijatosha, wamewaweka kwenye gereza la ndani. Sio kama unanielewa. Kuna gereza na kuna gereza la ndani. Yaani mule gerezani kuna gereza tena. Wale ambao wanaangalia movie mnanielewa. Kuna vitu vinaitwaga maximum prisons, yale magereza ambayo wale watu watata ndio wanapelekwa kule. Angalia sasa Paulo na Sila, kwa sababu ya utata wao wa kuhubiri, Wanafungwa kwenye gereza la ndani. Biblia inasema walipofika kule, kitu kilichotokea ambacho ndio kimecatch attention yangu siku leo, walipofika kwenye gereza kwa ajili ya kazi ya kuhubiri, kwa ajili ya kazi ya kuhubiri wamefungwa. Walipofika, Biblia inasema wakawa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa. Alafu Biblia inasema na wafungwa wengine wakawa wanawatazama. Sasa naomba unishike kuanzia hapa, ndio moyo wangu unatoka. Anasema wamefungwa lakini wanamuomba Mungu, alafu hawaimbi nyimbo za namna yoyote, wanamwimbia Mungu nyimbo za sifa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sasa hapa ndio kuna kitu kinachoitwa ibada, ndio natamani kuonyesha. Nimekwambia ibada ni zaidi ya kuimba. Tunapomwabudu Mungu ni zaidi ya kuimba nyimbo za taratibu ama nyimbo za haraka. Ibada ni kitu kinachotoka ndani ya mtu sana bila kujali mazingira. Sasa tunapoongea kwa habari ya ibada, mambo mawili kwenye ibada huwa yanatokea. Mambo mengi huwa yanatokea, lakini kwenye muktadha wa leo, ngoja niongee mambo mawili. Huwa tunamsifu Mungu kwenye ibada. Na Biblia inasema kwa habari ya kusifu, tunamsifu Mungu, anasema haleluya, msifuni Mungu kwa matendo yake nini makuu. Kwa hiyo tumegundua kwenye eneo la kumsifu Mungu, mtu yoyote anaweza kumsifu Mungu. Matter of fact, kila mwenye pumzi anamsifu Mungu. Huyo mwenye pumzi ni mwizi ama ni mtu wa aina yoyote. Usiniangalie macho magumu, mtumishi wa Mungu, nimemaanisha sana. Ama ni mtu ambaye anafanania ama afananii, anaweza akamsifu Mungu. Kwa sababu gani? Sifa ni kuelezea matendo makuu ya mtu. Biblia inaandika vizuri, hata watu wa mataifa walimsifu Mungu waliposikia ile habari, japokuwa walikuwa wamjui, lakini walimsifu. Jaribu kupiga picha namna hiyo. Waliposikia kwamba gawanyika kushoto na kulia, wakati wanasimuliwa, pata tu picha ya sasa hivi. Wewe unasimuliwa, unaambia mwanangu, naiona hii bahari hii, kuna wakati huu iliwahi kugawanyika kushoto na kulia, maji yamesimama kama ukuta, alafu watu wakapita katikati. Alafu huyu aliyesimuliwa anasema nda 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 nda, mwanangu, ilikuwa kama movie hiyo. Nani aliyefanya? Wanasema kwa na Mungu wao fulani. Anasema da, huyo Mungu noma. Akisema huyu Mungu noma, tayari amemsifu. Nilikutahadharisha mapema nikasema ukiwa serious kuliko mimi utanielewa. Kwa hiyo unaona kusifu kuliko kulivyo kwepesi, eh? Unaweza ukafanya kitu, thank you. Unaweza ukasikia story ambazo hata haujazi experience wewe, lakini kwa sababu umesikia na umeamini ukachagua tu kusema huyu kamanda mimi namkubali. Kwa sababu gani? Nimesikia habari zake. Lakini inapofika kwenye eneo la kumwabudu Mungu, mtu wa Mungu, hilo eneo sio la watu wote. Hilo eneo ndio ambapo tunaanzaga kutengana na watu wachache wanaingia kwenye chumba cha ibada. Maana unaweza ukamsifu Mungu usiyemjua, lakini huwezi kumwabudu Mungu usiyemjua. Na ndio maana saa ya sifa wote waga tupo, inua tunainua, bariki tunabariki, luwe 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 wote mwana. Kwa sababu gani? Unasikia hii biti, mbona kama mimi naijua? Unasikia tu mabezi ya mapiano kule, dun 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 dun, wewe uelewe hata tunainua nini, na wewe ile kitu ndani kutu dun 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 inakuinua, unainua. Ila ikifika kwenye ibada ndio utaona wale wale waliokuwa wanapiga kutun dun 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 wanaanza kurudi nyuma. Si umejiona ulivyorudi nyuma, wanaenda wanakaa chini, mtu anachukua simu. Kwa sababu gani? Tunapoingia kwenye ibada tumeingia kwenye dimension ya watu wachache, tumetengana, tumeingia mahali ambapo ni lazima ifike wakati mtu ndani yake awe ana ushawishi wa huyu Mungu anayemwabudu na awe ana personal experience naye, afike mahali amjue ndio aweze kuabudu. Na ndio maana Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi, glory to God, tunaabudu tukijuacho. Na ninaomba katika jina la Yesu kwenye usiku wa leo ya kwamba hakuna mtu ambaye atamwabudu Mungu bila kuwa na ufahamu, kwa sababu huyu Mungu tunamjua, huyu Mungu tunamjua, huyu Mungu mimi binafsi ninamjua. Sijui kwa habari ya wewe, lakini mimi binafsi nilipokuwa na njaa, huyu Mungu aliwahi kuleta chakula, ninamjua kama mimi binafsi nilipokuwa na kiu, huyu Mungu kuna wakati aliwahi kuniletea maji kutoka kwenye mwamba mkuu kama mtoaji.
wakati dunia yote imenikataa. Huyu Mungu kuna wakati aliwahi kunitumia watu kutoka mbali. Sio kwamba mimi ni mshamba kiivo mwanangu, hujaingia tu kwenye anga zangu unijui. Mimi sio mshamba, ila ninajua nilichokibeba kwenye maisha yangu. Ukinikuta nimelala chini, sio kwamba nimeishiwa kodi, hapana, ninapangisha watu, lakini kwa sababu Jehova ndiye mwezeshaji wa maisha. Hebu wanaomwamini Bwana mpe Bwana utukufu kwenye nyumba ya Bwana. Come on, somebody. Kwa unaona Biblia inasema, unaona kipande cha ibada. Ibada ni ya watu wachache. Ibada sio na ndio maana ukifika kwenye ibada usiangalie jirani yako, sinaruhusiwa kushuka hapa. Ngoja nishuke wanangu, ngoja nishuke. Kimeshawaka tayari, ngoja nishuke. Ngoja niwaambieni, unapofika kwenye ibada usiangalie jirani yako amekaaje shemdoe. Na ndio maana watu wengi sio washiriki wa neema ya Mungu kwenye ibada. Kwa sababu gani? Anaangalia jirani yangu ananyoshaje mikono, makeup yake imekaje. Wewe mwanangu, unajua mashida ulionayo hayafanani na mwamba uliokaa naye pembeni. Abudu Yesu vizuri wewe. Sio kama mnanielewa? Abudu Yesu vizuri. Unajua kuna wengine hapa, napenda kuna ule wimbo anasema kwa vigezo, ingekuwa kwa vigezo nisingechaguliwa. Mwanangu wewe, hivi mtu kama mimi anakuwaga mchungaji? Hebu tuone tu kwenye mfano wa haraka haraka. Mtu kama mimi anakuwaga mchungaji? Wewe ukiniangalia haraka haraka, lakini mwanangu ndio mchungaji, alafu sio mchungaji wa mchongo. Sio kama unanielewa? Na ndio maana ninapoabudu siabudu kama mtu mwingine. Maana kuna watu wengine hata kwa muonekano wanaonekana hao watu ni watu smart, hata akipita unatamani kumwambia Bwana asifiwe hata kama hajasema, muonekano wake. Alafu wapo hao ni vyema, alafu tuko sisi mwanangu. Tuko sisi ambao tulikataliwa na wanadamu, alafu Mungu akavichukua vile vinyonge vile. Come on somebody. Mungu akavichukua vile vinyonge vilivyokataliwa na watu, akaviketisha pamoja na wakuu, wale waliokuwa wanyonge wenzangu, lakini Bwana amewainua. Hebu nisikie wakimpa Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Come on somebody. Kwa hiyo unaona ibada sio tendo la watu wote. Ibada ni la watu wachache. Na ndio maana usitegemee kumwabudu Mungu kwa mzuka. Mnajifanya mjanielewa, mmenielewa. Kuna mtu anakaa tu hapa anavuta hisia. Alafu linatoka pale anamwambia mwanangu ibada ya leo ilikuwa ngumu. Ngumu ulikuwa wewe. Ndio maana wenzako sisi tumeondoka tumebarikiwa. Sijui kama wananielewa watu wako Gwamaka. Ndio maana wenzako tumeondoka hapa tumeloa chapa chapa na uwepo wa Bwana. Ila wewe kwa sababu ulikuwa unatafuta hisia, unajisikitisha namna hii, unasema Mungu hakuwepo mahali hapa. Mungu alikuwepo. We Yakobo anasema anafika mahali analala kwa sababu ni yeye ni mtu wa hisia, amezoea hisia hisia, alafu anaona ngazi zinapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka. Akasema mahali hapa ni lango la mbinguni, Mungu yuko mahali hapa na sikujua. Kwa hiyo kumbe ina uwezekano ukawepo mahali ambapo Mungu yupo na usijue. Na usijue. Inawezekana amelala yeye anadhani amechoka, kumbe Mungu amemtengenezea appointment. Ngoja nikwambie, kuna watu mmekuja hapa mmewasindikiza watu, lakini as long as umeingia humu ndani mwanangu, umejichanganya. Umejichanganya. Kuna watu mlikuja hapa ndani wasema tu ngoja hadi kawaida watafanya kitu gani, ila mwanangu umeshaingia hapa, Ili anga tumeshalishika, utaondoka umevurugwa na uwepo wa Mungu isivyo kawaida, katika jina la Yesu. Sasa nirudi kwenye maandiko yangu niliyosoma. Kwa hiyo unaona Biblia inasema walipofungwa wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Na natamani uelewe kwamba kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo za kuinjilisha na kuna nyimbo za taarifa. Nilitamani kuhubiri, ngoja nifundishe ndio nitawapiga vizuri. Kuna nyimbo za taarifa, kuna nyimbo za kumsifu Mungu, kuna nyimbo za kumwabudu Mungu, na mara nyingi sana watu tunaimba nyimbo za taarifa.
Lakini sisi ndani yetu tunadhani tunafanyaje? Tunamsifu Mungu au tunaabudu. Ila ni nyimbo tu ya taarifa, unaimba kwa slow ama kwa haraka haraka. Kwa hivyo unaimba tutakwenda kule, tutakwenda kule mbingu. Sasa hapo unawaambia watu kwamba tutaenda. Kwa hiyo hapo bado unatoa taarifa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Unatoa taarifa. Unatoa taarifa kwamba tutafanyaje? Kwa hiyo hapo bado hujafanyaje? Kwa sababu ibada iko ndani ya maneno. Ibada imefichwa ndani ya maneno tunayoyatamka. Na ndio maana ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kizazi kipya ambacho kimeanza kutengeneza nyimbo za ibada ambazo zina aina ya maneno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa watu kulingana na hali waliokuwa nayo, wangekuwa wana kiwango kidogo cha maturity ya kiroho, tuliwategemea waimbe nyimbo za taarifa ama nyimbo za kulalamika. Kwa sababu moja, wameenda kuhubiri Injili, hawajaenda kuiba. Walipomaliza kuhubiri Injili wamepigwa, wamefungwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wimbo niliowategemea waimbe, uko wapi Mungu wangu? Sasa mimi sijaongea chochote kuhusiana na huo wimbo, ila tu nimekuambia ndio nilitegemea wimbo ambao natakiwa wafanyaje, waimbe. Sio kama unanielewa? Na kiukweli wangeimba huo wimbo mimi ningewaelewa, kwa sababu hata mimi huo wimbo nimewahi kuimba. Unajisikitisha kabisa, unajikunyacha namna hii kwamba maadui zangu ni wengi, wanatafuta roho yangu. Sawa, ni sawa na sio dhambi, lakini kuna kiwango cha maturity mtu anapokuwa nacho kinamfanya kuhamisha focus kwenye yale mambo yanayoonekana, anapeleka focus yake kwenye vitu visivyoonekana. Anasema maana hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Maana vinavyoonekana ni vya muda, lakini visivyoonekana ni vya milele. Mahali pengine anasema dhiki ni nyepesi na ya muda, inatufanyia utukufu wa milele. Kwa hiyo walipojua ya kwamba hii dhiki yetu nyepesi, badala ya kuimba uko wapi, wamepigwa, wameumizwa, wanasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila kabila. Wamepigwa, wameumizwa, wamefika mahali wanasema ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, una nguvu na nguvu zako hazina kikomo. Wanamwambia Bwana, ninaomba katika jina la Yesu. Inawezekana usiku wa leo umefungwa kwenye gereza la aina fulani, lakini nimekuja kubadilisha mtazamo wako katika jina la Yesu. Badala ya kulalamika, praise him. Badala ya kulalamika, mwimbie nyimbo za sifa. Ni kweli haujapata yote uliyoyataka, lakini kwenye ibada hii kama Paulo na Sila, niko gerezani sawa, lakini siimbi nyimbo za kulalamika, ninaimba nyimbo za kumwadhimisha Mungu na nguvu zake na uweza wake. Sijui gereza lako ni nini, lakini katika jina la Yesu ninakutangazia usiku wa leo, badilisha fimbo yako ya vita, anza kuimba nyimbo za sifa, anza kuimba nyimbo za shukrani, anza kumwabudu Mungu. Walioko kwenye magereza lakini wanajua Mungu wao mkubwa kuliko gereza, kwa dakika moja wampigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo Biblia inasema, na wafungwa wengine wakawa wanawashangaa, wanawasikiliza. Maana yake nini? Makamanda ni wa wapi? Wakati sisi, unajua umefungwa katika, mwanangu, kama hujakaa selo, mimi nimewahi kukaa. Kwa hiyo huwezi elewa. Sha kukaa mule ndani hakufai. Sasa wameingia. Usiniulize nilifanya nini, hayakuhusu. Wewe cha msingi Yesu ameniokoa. Sasa hivi nakuhubiria, hiyo inakutosha sana. Unanielewa? Wamekaa, Biblia inasema wakati wafungwa wengine anapiga mahesabu, nikitoka hapa nitakuta mke wangu ashaolewa. Kwa hiyo hicho kitu kinamfanya, nilishakwambia usio serious kuliko mimi, hutanielewa. Hicho kitu kinamfanya aendelee kuwa na maumivu ya ndani. Mwingine anawaza hivi, nikitoka kile kiwanja kilikuwa kina mgogoro tayari wameshachukua. Lakini wakina Paulo sio kwamba walikuwa hawajaacha vimeo, waliacha vimeo, lakini wamechagua kumuona ukubwa wa Mungu kuliko ukubwa wa tatizo. Na watu wa Mungu, hiyo ndio ibada. Ibada ni kuuzumu ukubwa wa Mungu. Na ndio maana hata mimi ninaamini Daudi anaenda kupigana na Goliati, ilikuwa ni ibada yake kwa Mungu. Watu waanze kuongea mambo magumu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati taifa zima linaogopa ukubwa wa Goliati, likasahau ukubwa wa Mungu, Daudi akaja akauchukua ukubwa wa Mungu, akamwangalia na ukubwa wa Goliati, akagundua hivi ni vitu sio vya kweli. Ndio maana Daudi anauliza atafanyiwa nini atakayempiga huyu jamaa? Kwa sababu gani? Ndani yake tayari ameshapimanisha uzito, amegundua huyu mwamba kweli mkubwa. Lakini akakumbuka, mbinguni kiti changu cha enzi, duniani mahali pa miguu yangu. Huyo ni mkubwa kiasi gani? Akagundua ya kwamba huyu jamaa ni mkubwa kwenye mwili, lakini ndani yangu ninaye aliye mkuu, na kwa kufanya vile na kumwamini Mungu naenda kupigana na jitu lililonizidi kila kitu. Ikawa ibada kwa Mungu, na Mungu akaipokea ibada ya Daudi. Ndio maana Daudi akampiga Goliati. Kwa tunapoongea ibada ni zaidi ya kuimba kwamba nakuabudu maana ndiwe Bwana, wakati ndani unajua kabisa ndani yako imani yako ni ndogo kuliko Mungu unayemwabudu. Leo ninataka niihamishe imani yako katika jina la Yesu, niipeleke mahali ambapo maneno yako ya kinywa chako yataendana na vile vilivyoko ndani yako na yataendana na aina ya Mungu uliyembeba. Na ninakwambia ukimwabudu Mungu usiku wa leo kwa namna hiyo, huu usiku hautakuwa usiku wa kawaida kabisa kwenye maisha yako. Hakutakuwa usiku. Wewe nikwambie, huu usiku umeandaliwa kwa gharama kubwa sana, lakini umeona hakuna kiingilio hapa. Kwa sababu gani? Tunatamani kutengeneza platform ya watu kumwabudu Mungu. Napenda hata yale maono ya ibada. Unajua kiu ya ibada ilipotea kwenye taifa. Na kiu ya ibada ikipotea kwenye taifa, manake taifa likawa linapenda zaidi kupokea. Likawa ni taifa ombaomba. Watu kila wakienda kwenye ibada, nataka boga today. Kila akienda kwenye watu wanaenda kwenye ibada kutoa. Sasa ngoja tuanze kuongea mambo magumu kidogo hapa. Kila mtu hapa tungesema kuna ibada ya kupokea muujiza wako. Na mtu wa Mungu sipingi miujiza, nimeona miujiza ile iliyoandikwa kwenye Biblia, nimeiona kwenye macho yangu. Hii ni ibada ya kupokea mpenyo katika jazana mpaka huko nje. Moyo kupokea nini? Mpenyo katika mpenyo. Sasa kupokea mpenyo katika mpenyo ni vibaya? Ni vizuri. Lakini ngoja nikwambie, unapotoa ibada yako kwa Mungu, Mungu hawezi kukuzuilia cho. Yaani Mungu ataanza kukupa hata ambacho hujawahi kuomba. Kwa sababu Mungu chakula chake ni ibada. Moja kati ya kitu ambacho Mungu hawezi kukiresist ni ibada. Na ndio maana hata Yesu alipokuja duniani, kabla hajafa msalabani, alikuwa hana uhalali wa kuwaponya watu walioko nje ya Israeli. Lakini walipomtriga sehemu ya ibada, akavunja protocol, akawaponya. Ibada ina uwezo wa kuvunja taratibu na kukupa access kwenye mambo ambayo taratibu za kibinadamu zisingeweza kukupa. Na ndio maana yule mwanamke alipompigia Bwana Yesu magoti, Biblia inasema alipopiga magoti akasujudu mbele yake. Yesu akasema, Biblia inasema akapiga kelele. Maana yake nini? Yesu aliguswa mahali ambako sheria ya ulimwengu wa roho inamkataza kumponya, lakini huyu mama ameenda kwenye sheria ya juu zaidi inayoitwa ibada, ambayo imepita kwenye ile sheria. Yesu akawa hana cha kufanya zaidi ya kumponya. Akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Yaani ile neno imani yako ni kubwa, maana yake tembea, imeisha. Kumbe tunapokuja kwenye ibada kuna wakati hatuhitaji kuwekeana mikono. Na ndio maana kuna uponyaji leo utatokea kama mtu hajakuwekea mkono. Kuna vimbe ninaona zinakauka kwenye matumbo ya watu bila watu kuwekewa mikono katika jina la Yesu. Kuna vitu vya ajabu vinatokea, lakini vinaletwa na nini? Na ibada. Nielekee kumalizia. Na unajua mhubiri mzuri anamaliza mara ngapi? Mara tatu. Nimemaliza kwa mara ya kwanza. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Kwa hiyo unaona kinachotokea, Biblia inasema wakati wao wanaimba nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu, wengine wakachagua kuwashangaa. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa tupo kwenye gereza lile lile, kwenye atmosphere ile ile, lakini namna tuna react itaamua sana matokeo yetu. Wakati mwingine furaha tulionayo sio kwamba kila kitu kimekaa sawa, ila kwa sababu Mungu wetu yuko sawa, na kwa wakati na majira yake tunajua kuna mambo yatazaliwa.
Kwa hiyo ukisubiri ujenge umwabudu Mungu, ukisubiri uolewe umwabudu Mungu, ukisubiri uoe umwabudu Mungu. Kwa taarifa yako, hata hivyo vyote vikitokea hautaabudu. Abudu Mungu usiku wa leo kama hautaabudu tena, katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema sasa, walipokuwa wakiimba ghafla, hebu sema ghafla. Mtu wa Mungu, kwenye ibada kuna mambo ya ghafla yanatokeaga. Matendo ya Mitume sura ya 2, walipokuwa wamekaa kule gorofani wakimfanyia Mungu ibada, ghafla kuna kitu kikatokea. Matendo ya Mitume sura ya 4, walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada kwa maombi, ghafla kuna kitu kikatokea. Matendo ya Mitume sura ya 16, walipokuwa wakimwambia Mungu kwa nyimbo za ibada, ghafla. Hakuna ibada ambayo mambo ya ghafla. Haya, ninaomba katika jina la Yesu, kuna kitu cha ghafla kitatokea kwenye mwili wako, kitatokea kwenye maisha yako, kitatokea kwako usiku huu katika jina la Yesu. Ulikuja na maumivu sehemu ya mwili, lakini ukimfanyia Bwana ibada, ghafla maumivu yatapotea, ghafla amani yako itarejea, ghafla kuna kitu kitazaliwa, ghafla utaona kuna amani ya kimungu imepokea ndani yako. Kama ni wewe sema amen. Inasema ghafla kuna kitu kikatokea, kukatokea tetemeko. Na unapoona tetemeko limetokea kwenye Biblia, maana yake hiyo ni ishara ya uwepo wa Mungu anaingia mahali. Ninyi mnafahamu rais wa nchi akiwa anapita mahali ama kiongozi wa nchi akiwa anapita mahali, kwanza huwa hatokei kwanza yeye, huwa kunaanza msafara kwanza. Unasikia kuna gari king'ora kinapita kwanza, kuna gari ambulance inapita kwanza, gari za polisi zinapita. Kwa taarifa yako, hata Mungu anaposhuka mahali waga sio tu kitu, anatangulizaga kwanza konvoi yake. Na ndio maana utaona huko kwenye ibada ghafla kama vinyoleo vinakusisimka vinakutoka namna hii, ghafla kama machozi yanakutoka, ghafla kama kuna kitu kinatokea. Wewe unaelewa ya kwamba hii ni dalili ya kwamba Mungu yuko njiani, anakuja kukutana na kitu chako kwa jina la Yesu. And the Bible says, walipokuwa wakiimba na kumwomba Mungu, wanamwimbia nyimbo za sifa katikati ya machozi, ghafla tetemeko likatokea. Na lile tetemeko lilipotokea, Biblia inasema likaenda likakata minyororo yote ya gereza. Na lilipokata minyororo ya gereza, kwa sababu wanajua hichi tunachokifanya ni Mungu anakifanya, sio bahati mbaya, hawakuwa na haja ya kukimbia, kwa sababu wanajua tutatoka kama tulivyoingia. Ngoja nikwambie, Mungu akikukomboa hauna haja ya kwenda kwa haraka kusema nimepata nafasi moja. Hapana, kaa, tulia, acha Mungu amalize kazi yake kwenye maisha yako. Ningekuwa ni mimi naona minyororo imekatika ghafla, na mimi ningeanza kutoka nduki, lakini mijitu inamjua Mungu. Ngoja nikwambie, kuna mambo, kuna dimension ukimjua Mungu unaweza ukamtabiri hata njia zake, japokuwa njia zake hazichunguziki, lakini uzoefu wake na wako na Mungu unaweza ukakupa kujua Mungu kuna namna anafanyaga mambo. Na ndio maana kina Danieli anamwambia mfalme, Mungu wetu tunayemwabudu anaweza kutuokoa. Hiyo inaitwa knowledge mwanangu, they know. Wanasema na atatuokoa, hilo linaitwa tumaini. Alafu wanasema na hata asipotuokoa, hiyo inaitwa ibada. Yaani tunajua anaweza, tunajua ata, lakini hata ikitokea ni ibada. Tafsiri nyingine ya tatu ni kiwango cha juu cha heshima, ni loyalty, ni kiwango cha ile loyalty ya juu unayoitoa kwa mtu ama kwa kitu fulani. Ndio wakina Danieli wanachagua kuwa loyal kwa Mungu, wanamwambia tunajua uwaga anafanya, tumesoma historia anafanya, tumesoma vitabu na tunajua atafanya, maana ni ahadi ya neno lake, lakini akichagua kutokufanya. Ngoja nikwambie, usimwabudu Mungu sababu umepona ama haujapona, ama umepona, mwabudu Mungu. Ama umepata ama umekosa, mwabudu Mungu. Ama unacho ama hauna, mwabudu Mungu. Na unapoanza kuabudu kwenye dimension hizo, ndio Biblia inasema wakiwa wametupwa kule watatu, mtu wa nne kumbe alikuwa amewatangulia. Yesu hakuna mahali anapataga ibada akaikataa. Mtu wa nne akaenda. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, nikiwa namalizia sasa kwa mara ya pili, Biblia inasema walipoenda, ile minyororo ilipokatika, watu wote waliokuwa kwenye gereza, hata wale ambao nao walikuwa hawaombi, nao waliliona lile tukio. Maanake kumbe madhihirisho ya uwepo wa Mungu katika ibada yanakuwaga tangible hata kwa macho ya watu ambao hawakushi. Ibada yako inaweza ikasababisha mume wako akaokoka. Nenda kasome vizuri Biblia, minyororo haikukatika ya Paulo na Sila peke yake. Ile nguvu ilikuwa kubwa kiasi kwamba hata waliokuwa wanashangaa. Na ndio maana jizungushie watu wa ibada. Mungu anaweza kawa alimtembelea mtu A na wewe mtu B, kwa sababu Mungu katikati ya mtu wa ibada unatelezea humo humo mwanangu. Si nionyesha kupa kodi hiyo. Nenda kasome vizuri Biblia. Kuna watu ukiambatana nao unabarikiwa. Kwa sababu wangekuwa wameambatana na mijitu inayolalamika mule ndani kwamba kwanza tunaona tu tumefungwa humu ndani, na mkono wa sheria ni mrefu. Wangepiga stori mpaka asubuhi. Sio, mnanielewa? Wangepiga stori mpaka, lakini kwa sababu walikuwa katikati ya watu wenye ibada, na ile ibada yao Mungu akaipokea. Alipoipokea, matokeo ya ibada yakamanifest mpaka kwa watu wasiohusika. Ninaomba kwa mtu fulani usiku wa leo, kuna watu karabaya, umekuja umekuja, hatukutangazia kuna maombi, lakini kuna watu mpaka mmeandika listi ya majina ya watu. Ninakwambia kwa jina la Yesu, we abudu tu Yesu mundani. Kuna mtu ananielewa yuko upande ule, abudu Yesu tu mundani. Ile ibada yako katika jina la Yesu inaweza ikamtafuta mtoto wako popote alipo. Yaani Mungu akishashikwa kwenye eneo la ibada, anaanza kuangalia zawadi gani nitamfanyia huyu aliyeniabudu. Na anapotafuta, analitafuta eneo la uhitaji wako. Akilipata eneo la uhitaji wako, anakutana nalo katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kilichotokea wakiwa katikati ya jambo lile, wakati kilipotokea sasa, wamekuwa katikati ya maumivu, wamekuwa katikati ya stress, ghafla Mungu akatokea, na alipotokea akafanya wokovu katika gereza lote. Na yule mtu alipoona yaliyotokea, inasema akaenda akawafuata, akajua wamekimbia, akataka kujiua. Afu angalia waliokuwa wafungwa wanamwambia, bwana mkubwa, usijiue, tupo, hatujatoroka. Maana yake nini? Mungu akikutendea muujiza huhitaji kwenda kwa haraka, unahitaji kutulia. Anasema tulieni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia. Wakati mwingine mizuka yako, kwa sababu hauko na Mungu, una mbinu mbinu sana. Kuna wakati unapita kwenye storm na unajua hichi kitu isipokuwa Mungu nisingetoka. Akifanya unatulia kwanza waone. Kuna saa Mungu anakufanyia muujiza, tulia, waliokufanyia waone kwanza. Yaani ilibidi, kwa sababu Paulo wangekimbia haraka haraka, yule mtu aliyewafunga asingeona. Alafu ushuhuda, kwa sababu Mungu hafanyi show za bure. Yaani Mungu kila show anayoipiga mwanangu, kuna kichwa anataka. Na ndio maana alipopiga ile show, tetemeko pa pa pa, minyororo imekatika. Akamwambia kina Paulo, tulieni kwanza, nataka mwamba aje. Alafu yani mwanangu, yani mimi ndio ningekuwa Paulo yani. Hey, minyororo imekatika, alafu wewe ndio ulionifunga na kuona unakuja. Yaani mwanangu unakaa namna hii. Unakaa namna hii, unatazama tu. Unatazama ile movie inavyoendelea. Alafu Biblia inasema alipokuja, alipofika karibu yao, akachukua kisu akataka kujiua. Paulo anamwambia, bwana mkubwa, usijiue, hatuondoki, tupo. Tupo. Yaani tutaondoka taratibu kama tulivyokuja, tupo. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akatende jambo ambalo macho ya watu wote yataona, mpaka macho ya watesi wako yataona, mpaka macho ya wasiokupenda yataona. Unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine inabidi tu tupige hivi ili waelewe, maana watesi wapo, masnichi wapo mwanangu, hata tusipowataja wapo. Lakini kuna wakati lazima Mungu afanye vitu alafu tunatulia, wanaona. Wanasema nilikusukuma sana ili uanguke, lakini wewe ndugu, Bwana amekusaidia. Na ndio maana ukishafika kwenye eneo ambalo watu wamekusukuma na uanguki, wanakujoin, wanasema mkuu, tulijua utafika mbali. Tulivyokuwa tunakuona tulijua utafika mbali, mtu wa Mungu. Wewe una juhudi sana, wewe lazima ungefika mbali tu, pamoja kamanda, pamoja kamanda. Kumbe hao hao, kwa sababu gani? Mungu ametengeneza kitu kinacho, si Mungu akutengenezee muujiza wa kuonekana usiku wa leo. Muujiza ambao utaonekana na macho ya watu wataona. Na Biblia inasema sasa, Yule mtu alipofika akapiga magoti mbele yao, alafu angalia jina analowaita, anasema bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Maana yake ibada imewageuza wakina Paulo kutoka kuwa wafungwa mpaka kuwa mabwana. Ai! Sio kama kuna mtu ananielewa hapo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimegeuka kwa ghafla. Walikuwa wafungwa, lakini ghafla mtu aliyewafunga anapiga magoti mbele yao, anasema bwana zangu. Kwenye ibada ya usiku wa leo katika jina la Yesu, inahamisha status ya mtu fulani, inahamisha kiwango cha mtu fulani, inahamisha namna ya heshima ya mtu fulani. Vile ambavyo vilikukimbiza kwa jina la Yesu, kupitia ibada hii ninatangaza utavikimbiza kwa jina la Yesu. Nasema vyovyote ambavyo vilikushikilia kupitia ibada hii katika jina la Yesu, unakwenda kuvishikilia kwa jina la Yesu. Ninatangaza yaliyokuangusha katika jina la Yesu. Unapomwabudu Mungu katika neno la kweli, wewe unakwenda kuyakalia juu yake katika jina la Yesu. Kila ambacho adui alikitega kama mtego kwenye maisha yako, kupitia ibada hii Bwana anafichua mtego na unatoka katika huo mtego katika jina la Yesu. Ninatangaza kwenye usiku wa leo, kila hatima iliyoshikiliwa, kila hatima iliyoshikiliwa na adui kwenye maisha yako, Bwana kupitia ibada hii anakwenda kuinua hiyo hatima katika jina la Yesu, na utatoka kama mtu mshindi, na utatoka kama mtu ambaye alikuja kumwabudu Bwana. Ninakuombea katika jina la Yesu, tutakapokuwa tukinyosha mikono juu na kumwabudu Bwana, sahau shida zako, sahau mambo yako, sahau tabu zako, mwangalie Bwana aliyekuita, maana yeye ni kimbilio letu. Daudi anaandika, anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Come on somebody. Anasema umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na Bwana amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Anamalizia anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Ninakutabiria kwenye ibada ya leo ya kwamba hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Sijali nini kinatokea, lakini hakika wema na fadhili za Bwana zitayapunguzia maisha yako siku zote za maisha yako. Kama ni wewe, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake. Hebu kwa dakika moja, wanaotaka kumwabudu Bwana, moja, mbili, tatu, give him praise in the house.